Mheshimiwa Athman Almas Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana mimi kuniruhusu nimuulize swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kufuatia uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu uliofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan katika shule za sekondari na shule za msingi na shule mpya nyingi, je, serikali ina mkakati gani wa kujenga nyumba za walimu kuziba upungufu au ombwe la nyumba za walimu katika shule zote za sekondari na msingi nchini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Almas Maige, mbunge wa Tabora, kama ifuatavyo. Nikiri kwamba serikali yetu ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya elimu. Tumejenga miundombinu mbalimbali kwenye sekta, kwenye kurugenzi ya msingi, lakini pia miundombinu mbalimbali kwenye kurugenzi ya sekondari, na tunaendelea kubaini mahitaji ili tuweze kujenga miundombinu mingine ikiwemo na nyumba za walimu. Na Mheshimiwa Spika, nataka nieleze mkakati wa serikali. Tunaenda kwa awamu. Tulianza na ujenzi wa vyumba madarasa pamoja na matundu ya vyoo kuruhusu wanafunzi kwenda shuleni. Kwa upande wa sekondari tumeendelea kujenga maabara ili waweze kusoma masomo ya sayansi. Tumejenga majengo ya utawala ili walimu wapate nafasi ya kukaa na kusimamia shughuli za masomo, na sasa tunaingia kwenye fezi ya ujenzi wa nyumba za walimu ili walimu waweze kujenga mahali pao. Wote mnatambua bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ilipokuwa inakamilika mliopitisha kipindi kilichopita. Sasa tunaingia kwenye awamu ya ujenzi wa nyumba za walimu. Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao serikali unao wa ujenzi wa nyumba za walimu kupitia bajeti hii, na migao itakapoanza, waheshimiwa wabunge, mtashuhudia migao hii kwenye maeneo yenu, na tunaomba msaidie kusimamia fedha hizo, kusimamia ujenzi ili walimu waweze kupata nyumba za kuishi kwenye maeneo hayo. Huo ndio mkakati wa serikali kwa sasa.